Tanzania. Mambo yakoje kwenu wachezaji?
Kwa niaba ya captain na kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho. Najua tunaenda kukutana na mpinzani bora zaidi. Nikisema bora zaidi namaanisha kwamba alikuwa bingwa msimu uliopita na amekuwa bingwa kwenye mashindano ya CECAFA. Kwa hiyo tunaenda kwa kumheshimu, lakini pia tunaenda kuanza safari ya malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu kama Yanga Princess. Kwa hiyo malengo yetu ni ubingwa na hauwezi kuwa bora kama hujashindana na walio bora pamoja nawe. Kwa hiyo tunaenda kwa kuheshimu na tunaenda kuanza hatua katika malengo yetu na ndoto zetu ambazo tumejiwekea timu katika msimu huu.
Sawa.
Naomba nijibu swali la mwanzo uliosema kwamba niliondoka nikiwa na kiwango bora nikiwa Yanga Princess na nimerejea nyumbani. Watu wanatarajia makubwa kutoka kwangu, na mimi kwangu nalichukulia ni kama deni ambalo nahitajika kulilipa, kwa maana kwamba kuwa bora zaidi ya vile ambavyo nilivyokuwa. Sitachukulia kwamba nilivyoondoka ndivyo niwe vile vile. Hapana, na kazi kubwa ya kufanya ili kuweza kuwa bora zaidi. Na swali la pili nikijibu kwamba tunaongea nini tukiwa kambini, tulishaanza kuongea mengi tangia tumeanza kuingia kambini, na siku zote tunaendelea kukumbushana, tunaendelea kusapotiana katika kufikia malengo yetu. Kwa hiyo morali ipo juu na naamini kesho tutafanya vizuri inshallah. Cha kwanza linatusaidia kujua kwamba sisi wachezaji kwamba tumefikia level gani ya kujipima, kwa sababu tunakutana na wachezaji bora. Kwa hiyo kukutana na bora ndio utajijua.